Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu, tulikuwa tukichambua fikra, uwanja wa vita, maakili, uwanja wa mapambano, na tuna kuanzia wiki hii tutaangalia kama tutaweza kumaliza wiki hii. Tunataka tuanze kuangalia silaha za vita vyetu, maana Biblia inazungumzia kwamba tunazo silaha ambazo tunatakiwa kuzitumia dhidi ya Ibilisi na washirika wake, dhidi ya enzi, falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa silaha hizo ni zipi na zinatumikaje? Ndo tutaanza kuangalia wiki hii. Kama hatutamaliza tutaangalia na wiki inayofuata. Kumbuka tu kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na zaidi kuwafundisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kumbuka tu, kabla ya kuanza kuzungumza na mtu mafundisho ya Kristo, anza kwa kumpa ushuhuda kuhusu maisha yako, kwamba maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na nini kimebadilika baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu kina nguvu kama ushuhuda. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache, usichoke, endelea kuomba, endelea kusimama nasi, kwa sababu ushiriki wako ni wa muhimu sana katika kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka, kwa njia ya redio tunafikia watu wengi kwa wakati mmoja kuliko ambavyo labda tungeenda kufanya mkutano wa hadhara mahali. Ungeenda kufanya mkutano wa hadhara mahali, kwa mfano, hata kama umepata watu wengi sana, labda tuchukulie umepata watu 200,000, lakini kwa njia ya redio una uwezo wa kufikia watu milioni, redio moja tunazungumzia, una uwezo wa kufikia watu zaidi ya milioni 1 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa kushiriki, unatuwezesha kuzungumza na watu 1,200,000 kila siku. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa maamuzi hayo, nakupa hongera sana kwa kuchangia gharama, lakini zaidi ya yote kwa kufanyia kazi kwa vitendo imani yako. Maana yake umebarikiwa uwe baraka. Kwa hiyo unapochangia gharama za kupeleka injili, unathibitisha kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwa kufanya hivyo imani yako inaingia kazini na kuleta udhihirisho wa hilo unaloliamini ambalo wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Na baraka ya Bwana inafanya nini? Sio tu kwamba inazalisha, inazidisha, inajaza, inatisha na kutawala, lakini baraka ya Bwana pia utajirisha. Kwa hiyo hongera sana. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Na wiki hii kama nilivyokuambia, na tutaangalia kama tutamaliza, nataka tuangalie silaha za vita vyetu. Sasa kwenye Waefeso mlango wa 6 na mstari ule wa 10 hadi wa 11 Mtume Paulo anasema hatimaye. Sasa sababu kwamba anasema hatimaye, maana yake ni kwamba anaingia kwenye hitimisho, kwamba kuna maelekezo ama maelezo ambayo amekuwa akiyatoa tangu mlango ule wa kwanza. Kwa hiyo ameenda akielezea mlango wa kwanza, akazungumza mlango wa pili, akazungumza mlango wa tatu, akatoa maelezo mlango wa 4, akatoa maelezo mlango wa 5, na mlango wa 6 akatoa maelezo kwenye mstari wa kwanza hadi wa 9. Sasa anahitimisha. Kwa hiyo anasema hatimaye, yani kwa lugha nyingine baada ya kuelewa hayo yote. Na ndio maana tunasema kwamba kama unataka kuelewa Mungu alikusudia Mkristo aweje, afananeje, na kama unataka kuelewa Mungu amefanya nini kupitia Kristo katika kumfanya Mkristo kuwa kama vile ambavyo Mungu anataka, soma kitabu cha Waefeso. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Anaeleza vizuri sana, kwa sababu unaona kila kitu tayari kimekwisha fanyika, kila kitu tayari kimekwisha kutimia, na kazi yetu sisi ni kuamini ili kuweza kupokea. Kumbuka katika Agano la Kale ilikuwa tunatenda ili kupata.
You do to get. Katika Agano Jipya we believe to receive, tunaamini ili kupokea. Nataka uione tofauti rafiki. Kwenye Agano la Kale tunatenda ili kupata. Ama lugha nyingine ungesema kwamba ilikuwa lazima kutii ili kupata. Katika Agano Jipya maana yake ni kwamba tunaamini ili kupokea. Okay. Na kwa maana hiyo basi anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa kuna mambo machache nadhani ingekuwa ni vizuri kama tungetumia kipindi hichi cha leo kujikumbusha ili tuweze kwenda sambamba tutakapoanza kuleta hizi silaha na kuanza kuzitumia, basi tuwe katika nini? Katika ufahamu ama uelewa sahihi. Kwa hiyo vipindi vilivyopita tulijadili kwa kina juu ya vita vya kiroho ambavyo sisi Wakristo tunakabiliana navyo. Na kumbuka mengi ninayoyazungumza natokea kwenye kitabu kinachoitwa Ushindi katika Vita vya Roho. Ni kitabu ambacho na shauri kila Mkristo awe na nakala. Kama wewe una kawaida na desturi ya kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, nitakuchagiza ni muhimu ukawa na hichi kitabu kwa sababu kitakusaidia. Kitakuokolea miaka mingi sana ya kuzunguka vichakani na kukuingiza katika barabara sahihi ambayo ndo ile ambayo Mungu alikusudia, ambayo ni njia ya uzima, njia ya haki. Kwa hiyo tulikwisha kuangalia mambo kadhaa, tukasema kubwa zaidi tuliojifunza ni nafasi ya ushindi alionayo Mkristo ndani ya Kristo katika vita hivyo. Kwa lugha nyingine, Mkristo hapigani kwa ajili ya kushinda, bali anapigana kutokea katika nafasi ya ushindi. Kwa lugha nyingine, Mkristo hatafuti ushindi. Mkristo analinda nafasi yake ya ushindi. Sijui kama unanielewa. Mkristo hatafuti kushinda. Mkristo analinda, anatetea nafasi yake ya ushindi. Ndo kubwa ambalo nitaka ulione ama tulijadili. Na kutokea katika nafasi hii sasa ndio ambayo anatakiwa kumpinga shetani. Sasa kazi ya Ibilisi na washirika wake ni kujaribu kumtoa Mkristo kwenye hii nafasi ya ushindi. Kwa kufanya nini? Kwa kumhadaa, kwa kumlaghai, kwa kumdanganya. Na analaghai na kudanganya kutumia ni milango mitano ya fahamu kama ambavyo tulijifunza huko nyuma. Kwa hiyo sasa tujikumbushe mambo machache ambayo tuliangalia katika, nadhani hii ni kipindi cha ngapi? Hii wiki ya 6 sasa nadhani. Tujikumbushe mambo machache ambayo tumeangalia katika wiki 5 zilizopita katika kipindi cha leo kuweka msingi, alafu tutasonga mbele. Jambo la kwanza kubwa kabisa tuliona kwamba kuna vita vya kiroho. Na tukasema tangu Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake na kumpa mamlaka ya kutawala vitu vyote alivyoviumba katika dunia, kumekuwa na vita baina ya falme mbili, vita vya kugombea udhibiti wa mwanadamu. Falme hizi mbili zinapigania udhibiti wa dunia. Ufalme wa nuru unalenga kutimiza mapenzi ya Mungu kupitia maisha ya mwanadamu, wakati ufalme wa giza unalenga kutimiza mapenzi ya shetani kupitia maisha ya mwanadamu. Kwa kifupi, kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita vya kiroho pasipo kujali kama anajua au hajui. Kwa Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Tunaenda sawa? Sasa nielezee kidogo. Kwa hiyo Mungu alivyoumba hii dunia kama ambao tuliangalia huko nyuma, kwamba alichukua Mwanzo 1:26 akaikabidhi chini ya mwanadamu. Akampa mwanadamu mamlaka ya kutawala hii dunia na akaweka kanuni kuu mbili ambazo zinaongoza na kudhibiti hiyo mamlaka ya mwanadamu. Kama hujui hili, hebu tafuta kitabu cha Nguvu ya Ukiri ambacho nilikiandika, nenda kaangalia, nimezungumzia hilo. Na ili kulinda hii mamlaka ya mwanadamu isiondoke mikononi mwake, akaweka kanuni kuu mbili, kwamba kanuni ya kwanza, hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi duniani kama haiko ndani ya mwili, na kanuni ya pili, hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Na ndio maana mara nyingi wanapenda kusema, nani amewahi kuona au kusikia mganga wa kienyeji bubu? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ya hizi kanuni kuu mbili. Sasa kinachotokea, kwa kuwa udhibiti wa dunia amepewa mwanadamu, namna pekee Mungu anaweza akawa na ushawishi kwenye hii dunia au ibilisi anaweza akawa na ushawishi kwenye hii dunia ni kumpata mwanadamu. Ukimpata mwanadamu, maana yake ni kwamba umepata mamlaka, yani kwa lugha nyingine, ukimpata mwanadamu, na kwa kuwa mwanadamu ndo mwenye mamlaka juu ya hii dunia, maana yake ni kwamba umeipata dunia. Sijui kama unanielewa. Ndio maana kwa mfano kuna nini anyway, niache nisije tukaingia tukaambiwa tunaingia kwenye vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo hilo nataka ulielewe, la muhimu kabisa ukalifahamu.
Kwamba Mwanzo 1:26, ukasoma pia Zaburi ya 8, ukasoma pia Zaburi ya 115 mstari wa 16, mamlaka ya hii dunia imewekwa mikononi mwa mwanadamu. Sasa mamlaka ya mwanadamu inapotenda kazi chini ya Mungu, hii mamlaka aliyopewa mwanadamu, kumbuka hii mamlaka mwanadamu amepewa na Mungu mwenyewe, na huu utaratibu na hizi kanuni ni Mungu mwenyewe ndo ameweka. Kwa hiyo mamlaka yaliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya Mungu tunaita ufalme wa Mungu. Lakini mamlaka hii ya mwanadamu inapotenda kazi chini ya Ibilisi tunaita ufalme wa shetani ama ufalme wa giza. Kwa hiyo utaona anayempata mwanadamu udhibiti, anayemdhibiti mwanadamu ndiye ambaye anadhibiti hii dunia. Na ndio maana katika bustani ya Eden tunaona Ibilisi akienda kumdanganya Adamu na Eva, na kwa tendo hilo la kumdanganya Adamu, Adamu akamwasi Mungu ambayo inaitwa dhambi, alafu akaamua kushikamana na Ibilisi, na kwa maana hiyo dunia nzima, ulimwengu wote ukaingizwa, ukaja chini ya ufalme wa shetani. Na ndio maana Mungu naye anapotaka kupindua meza inabidi amtafute mwanadamu ambaye ataingia naye makubaliano, ili kupitia huyo mwanadamu arudishe utawala wake, arudishe ufalme wake hapa duniani. Of course anaanza ingia agano na Abraham, ambaye kupitia Abraham ama uzao wa Abraham ndiye anayekuja kuzaliwa Kristo. Na Kristo anakuja anarudisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndio maana Bwana Yesu anapofufuka anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Na ukisoma kwenye Wafilipi mlango wa 2 anasema kila kitu kilichoko mbinguni, kilichoko duniani na kilichoko kuzimu kinatakiwa kijitiishe chini ya jina la Yesu. Kuonyesha kwamba ana mamlaka sehemu zote tatu. Sasa hilo lilikuwa ni muhimu ukalielewa. Kwa hiyo ndio maana sasa kumbuka, hata mwanadamu ambaye sio Mkristo bado ana mamlaka juu ya hii dunia. Ndio maana kwenye familia yako ama kwenye kazi za mikono yako au kwenye biashara yako au kwenye maisha yako, Ibilisi akikudanganya, akikulaghai, akaweza kukudhibiti, maana yake ni kwamba anadhibiti kila kitu chako. Atadhibiti familia yako, atadhibiti kazi za mikono yako, biashara yako na chochote kile ambacho kinahusiana na wewe, ikiwa ni pamoja na afya yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye anatafuta ushawishi. Ndio maana nikakwambia kwamba kwa kuwa kama tulivyoona kwamba Adamu alikubaliana na Ibilisi, basi Ibilisi siku zote anatafuta Mkristo afikiri kama Adamu, ili hali Roho Mtakatifu siku zote anatafuta Mkristo afikiri kama Kristo, kwa sababu Kristo alimshinda Ibilisi. Kwa hiyo hilo la kwanza sema tuliweke likae vizuri. Jambo la pili ambalo tuliona ni uwanja wa vita. Kwa jambo la kwanza lilikuwa kwamba tuko katika vita. Jambo la pili ni uwanja wa vita. Tulijifunza ama tumeona huko nyuma kuwa vita hivi vya kiroho vinapiganiwa katika fikra zetu. Anayekuwa na udhibiti wa mawazo yetu ndiye anayeamua hatima yetu. Ili Mkristo asiondolewe kutoka katika nafasi yake ya ushindi ndani ya Kristo, anatakiwa kulinda mawazo yake kuliko kitu chochote akilindacho. Shetani na washirika wake hawawezi kuvuruga maisha ya Mkristo pasipo na wao kuwa wamepandikiza mawazo yao ndani ya fikra za Mkristo. Kwa ili Ibilisi aweze kuvuruga maisha yako, ili washirika wake waweze kuvuruga maisha yako, ndio maana lazima wao wamepandikiza maisha mawazo yao ndani ya fikra za Mkristo. Anasema lolote analolifanya shetani katika maisha ya nje ya Mkristo ni kwa sababu ya ngome za mawazo alizozijenga ndani ya fikra zake. Ngoja nikupe mfano. Umewahi kusikia usemo wanasema mwanamke mchawi mpe mtoto akulelea ama mpe mwanao akulelea? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wachawi, na kwa maana hiyo wanga, wanafanya hiyo kazi kwa kutumia hofu. Ili aweze kumloga na kumharibu mtu, lazima awe amemuingizia mtu yule hofu. Na ndio maana unapochukua mwanae, mtoto wako, ukampeleka kwa mtu ambaye ni mchawi, ukamwambia niangalizie mtoto na safiri ama niangalizie mtoto na kwenda mjini, hawezi kumloga. Kwa nini? Kwa sababu huna hofu na uchawi wake. Kwa hiyo hata akitaka kujaribu kumloga mtoto inashindikana. Sasa nachotaka ukiona hapa ni hichi, kwamba hili wazo la kwamba fulani atakuloga limeingizwa ndani ya akili yako. Kwa hiyo automatically unaamini kwenye nguvu ya uchawi na unaamini kwamba unaweza ukalogwa. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo, kuna baadhi, nakumbuka mzee mmoja, sitaki kumtaja jina, tulikuwa tumeambiwa ni mchawi. Nakumbuka tulikuwa tukimwona yule mzee tunakimbia kweli kweli, hujawahi kuona yeye.
Na nilikuwa ni mzee anafanya kazi serikalini kwenye halmashauri ya wilaya Monduli. Lakini tukimuona tunatimua mbio kweli kweli. Kwa sababu gani? Ndani ya fikra zetu tumepandikiziwa wazo kwamba huyu mzee ni mchawi na ana uwezo wa kukuloga ukafa ama ukapata matatizo. Sasa bila hilo wazo hawezi kukuloga. Kwa hiyo ndo maana ibilisi inabidi afanye hivyo. Ndo maana huwa naambia watu, tuna watu nini, tumekuwa tuna mashirika mbalimbali yametoka nje ya nchi kuja kufanya kazi. Kwa mfano kampuni za kigeni zimekuja kujenga barabara, nyingine ziko kwenye uchimbaji wa madini na kadhalika. Ni mara chache sana, mimi sijawahi kusikia, inawezekana wewe umesikia, lakini sijawahi kusikia sana. Sijawahi kusikia mzungu amelogwa. Sijawahi kusikia mzungu amelogwa. Na wako wanafanya vurugu, wanapiga watu, wanaonea watu, wananyang'anya watu vitu na kadhalika na kadhalika. Lakini sijawahi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu wazungu kwa asilimia kubwa hawajafundishwa katika kuamini habari ya kulogwa. In fact wengine wamefika mbali zaidi, hawaamini kama shetani yupo. Haina maana kwamba shetani hana ushawishi juu yao, anao. Lakini ninachozungumzia ni hilo tendo la kulogwa. Kwa hiyo ili ibilisi aweze kufanya kitu katika maisha yako, lazima awe ametumbukiza wazo lake ndani ya fikra zako. Na ni kutokea katika fikra zako ndio anaanza kukusumbua na kukuletea shida. Na ndio sababu tunatakiwa kubomoa mawazo yote ya adui toka katika fahamu zetu, na tena kuteka nyara kila fikra na kuitiisha chini ya utii wa Kristo. Kwa hiyo ukitaka kurekebisha maisha yako, lazima uanze kusakanya kwenye kufikiri kwako mawazo gani ambayo yanakubaliana na ibilisi, mawazo gani ambayo yametumbukizwa na ibilisi ndani mwako ambayo anayatumia kuletea shida. Kitu kingine cha tatu ambacho tulikiona ni nafasi ya Mkristo. Nini nafasi ya Mkristo katika vita vya kiroho? Tulijifunza kwamba sisi Wakristo tuna nafasi ya kipekee na mamlaka kuu ndani ya Kristo Yesu. Kumbuka, ndani ya Kristo Yesu. Umeingiaje ndani ya Kristo Yesu? Kwa kubatizwa katika Kristo. Roho Mtakatifu amekuchukua, amekuingiza. Ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa ndani ya Kristo Yesu. Tulizungumza hilo. Na tukasema mtu aliyeko ndani ya Kristo amefanana na Kristo, kwa maana ya kwamba asili yake ni ya haki na anaishi chini ya uzima. Sisi ni wafalme tunaotawala pamoja na Yesu Kristo kutoka mkono wa kuume wa Mungu. Vitu vyote viko chini ya miguu yetu, hii ikiwa ni pamoja na ibilisi mwenyewe, kwa kuwa sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Hii inaonyesha kwamba nafasi yetu katika ulimwengu wa roho na kwa mwili na wa mwili ni ya ushindi tu daima. Kinachotakiwa ni sisi kusimama kwa uthabiti katika ukweli huu, na hili linafanyika kupitia imani yetu kwa Yesu Kristo. Kumbuka, imani yetu kwa Yesu Kristo inafanya nini? Maana yake ni kwamba yeye ndio utambulisho wetu kama tulivyoona vipindi vilivyopita. Kwa hiyo vyovyote alivyo, maana yake na mimi nivyo. Bwana Yesu anasema furahini, nimekwisha kuushinda ulimwengu. Maana yake na sisi tumekwisha kuushinda ulimwengu. Ndicho ambacho kinarudia katika waraka kwanza wa Yohana 5 kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Anasema ni nani mwenye kushinda ulimwengu? Anasema ni hao wanaoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba na kinachoshinda ulimwengu imani yetu. Kwa hiyo imani yetu kwa Yesu Kristo inatufanya tushiriki yale ambayo Yesu Kristo ameyapata. Yeye ni mshindi, kwa hiyo na sisi ni mshindi. Shetani yuko chini ya miguu yake na sisi shetani yuko chini ya miguu yetu. Kwa hiyo hakuna ibilisi Bwana Yesu anasema mkuu wa ulimwengu anakuja kwangu na hana kitu chochote ndani mwangu. Na wewe pia ukifikiri kama Kristo, maana yake ni kwamba anakuwa hana lolote ndani mwako. Pointi namba 4, tukaangalia kuhusu udanganyifu wa ibilisi, kwamba ibilisi na washirika wake wanajaribu kila njia kuhadaa na kuzuia Wakristo wasijue na kuenenda katika nafasi yao halisi na mamlaka walionayo ndani ya Kristo. Lengo lao ni kututoa katika reli na kutufanya tutoke katika nafasi ya ushindi wetu kwa sababu ya uongo wanaoelekeza katika fikra zetu. Uongo ambao wanauelekeza katika fikra zetu. Uongo wa ibilisi siku zote huwa unatenda kazi kupitia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kwa hiyo tuliangalia hili, tukaona kwamba uongo siku zote wa ibilisi ambao anaelekeza katika fikra zetu, ili uweze kunasa fikra zetu, anatumia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Hivyo ni muhimu kuwa macho na kutokuruhusu udanganyifu huu ututoe kutoka katika nafasi yetu ya ushindi tulionayo ndani ya Kristo. Sijui kama unanipata rafiki. Sasa pointi namba 5, jambo la tano na la mwisho ambalo tukaliona pia, tuliona kwamba utambulisho wetu katika Kristo. Na tulizungumza sana ndani ya wiki hizi mbili zilizopita, tulikuwa tunalizungumza hilo. Tumejifunza kuwa utambulisho wetu katika Kristo ndio msingi wa kuendelea kufurahia ushindi wetu dhidi ya ibilisi na washirika wake. Nitarudia tena.
Utambulisho wetu katika Kristo ndio msingi wa kuendelea kufurahia ushindi wetu dhidi ya Ibilisi na washirika wake. Yesu Kristo anaishi ndani yetu, nasi tunaishi ndani yake, na ndiyo maana yeye ni uzima wetu na utambulisho wetu. Yesu Kristo anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani mwake. Ndiyo maana yeye ni uzima wetu na utambulisho wetu. Kwa maneno mengine, yeye huishi ndani yetu kupitia sisi kama sisi. Kwa lugha nyingine, anaishi ndani yetu, anaishi kupitia sisi, kupitia maisha yetu, na anaishi kama sisi. Mkristo ambaye ni kiumbe kipya ndani ya Kristo ameumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Wewe rafiki, kwa nini unafanana na Mungu? Unafanana na Mungu kwa sababu umeumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa nizungumzie kidogo hapo. Mungu alivyomuumba Adamu pale bustani ya Eden, ukisoma Mwanzo 1:26, na tumfanyie mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo Adamu aliumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Ili awe katika mfano na sura ya Mungu, ndo maana akapewa haki na utakatifu wa Mungu. Sasa baada ya anguko, mle mlango wa 3, baada ya uasi, tunaona katika Mwanzo mlango wa 5 Biblia iko wazi kabisa. Inasema kwamba Adamu alikuwa katika mfano wa Mungu. Na akizungumzia Adamu, anamzungumzia Adamu pamoja na Eva, wote walikuwa wakiitwa Adamu. Lakini tunaona watoto waliofuata baada ya hapo hawakuwa katika mfano na sura ya Mungu, walikuwa katika mfano wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ameingia katika anguko, badala ya haki ndani mwake sasa hivi kuna dhambi. Na kwa hiyo haki na utakatifu ndio unaotufanya sisi tuwe katika mfano wa Mungu. Kwa hiyo ukiondoa haki alafu dhambi ikaingia, tunakuwa sio katika mfano wa Mungu tena. Ndio maana Yesu Kristo anakuja sasa. Ukisoma kwenye Warumi 8:29 anasema kwamba wale aliowajua akawaita, na wale aliowaita akawa nini? Ngoja tukasome pale, maana sije nikaongea haraka haraka afu nikachemsha. Tena Warumi 8:29 nikuonyeshe mara moja. Warumi 8:29 anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wangapi? Miongoni mwa ndugu wengi. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Kwa hiyo unaweza kuona haki na utakatifu ni kitu muhimu mno katika kumfanya Mkristo ama kumfanya mwanadamu amfananie Mungu. Kwa hiyo dhambi na uchafu unatufanya tumfananie Ibilisi. Nakumbuka tunazungumzia dhambi ni asili na haki ni asili. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tuliangalia matano muhimu ambayo nitaka tujikumbushe wakati tunaingia kuangalia silaha zetu katika vita vya kiroho. Sasa jambo lingine kubwa tuliloliona ni kwamba shetani sio tatizo kabisa. Kwamba Mkristo ambaye anajitambua yeye ni nani ndani ya Kristo na nini Yesu Kristo amefanya kwa ajili yake, shetani si tatizo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo wa namna hii kwanza hajui kushindwa ni nini. Pili, ana uhakika wa kushinda siku zote katika kila eneo la maisha yake, kwa kuwa Mungu amempa na anampa kushinda kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama Warumi 8:37 na Wakorintho wa kwanza 15:57. Kwa hiyo kwa Mkristo ambaye anajitambua yeye ni nani, anaelewa wokovu umempatia kitu gani, anaelewa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba amekuwa kiumbe kipya, kwamba ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ibilisi sio ishu kwake. Sasa bahati mbaya kwenye kanisa kuna watumishi wamemgeuza ibilisi kuwa ishu. Nakumbuka mwaka 2012 wakati ndo naanza kurekodi vipindi vya redio, nimeenda kwenye redio moja jijini Dar es Salaam. Mchungaji mmoja akawa anasema, mchungaji kabisa wa Pentecost, kanisa la Pentecost, anasema, nilikuwa nimeenda kwenye redio kule Kurasini, anaamini kabisa na anasema na anabisha mpaka mapovu yanamtoka, anasema kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Na anasema uthibitisho wake, angalia jinsi ambavyo walokole wanateseka na kupigika, wamejaa magonjwa na vifungo. Kama ingekuwa Mungu ana nguvu kuliko ibilisi, walokole wasingeteseka namna hiyo. Sasa huyu ni Mkristo, ni mchungaji asiyejitambua. Na imagine huyu anafundisha watu, imagine huyu anaongoza watu. Ndio maana una makanisa mengine watu wakiokoka, mafundisho ya kwanza wanaofundishwa ni mjue ibilisi na kazi zake, mjue ibilisi na mbinu zake. Unawezaje ukamchukua mtu amezaliwa mara ya pili ni mchanga, alafu kitu cha kwanza unamfundisha ni kujua Ufalme aliotokea zamani na mfalme aliyekuwa chini yake ambaye ni Ibilisi, badala ya kumfundisha habari za mfalme mpya ambaye ni Yesu Kristo na ufalme mpya ambao ameingia ndani mwake. Sasa makanisa namna hiyo lazima yazalishe Wakristo ambao watakuwa wanapelekeshwa na Ibilisi kila siku. Lakini kwa Mkristo anajitambua, Ibilisi sio issue. Naamini na wewe mpaka kufikia hapo unajitambua. Na kama hujasikiliza mfululizo wa haya masomo, sikiliza yote. Na kama ulisikiliza, rudia kusikiliza yote. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.